Na kurudi kule tulikotoka.
Amen.
Lakini kwa habari ya kurudi, ndugu yangu, ziko njia mbili za kurudi.
Amen.
Ziko njia mbili za kurudi.
Amina.
Tumekuja kwa njia moja ya kuumbwa na Mungu, lakini wakati wa kurudi ziko njia mbili.
Amina.
Tunapozungumza habari ya njia mbili, ina maana ya kwamba yako maisha baada ya kufa.
Amina.
Yako maisha baada ya wewe kuwa kwenye biashara.
Amina.
Yako maisha baada ya kazi unayoifanya.
Amina.
Yako maisha.
Amina.
Mwanadamu anapoishi katika dunia hii anafikiri kwamba akishakufa ndio biashara imeishia pale, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, yako maisha baada ya kufa.
Amina.
Yako maisha baada ya kufa.
Amen.
Baada ya kufa itabidi uishi milele mbinguni ama uishi milele jehanamu.
Amina.
Mashehe wanazungumza hayo misikitini, mapadre na wachungaji wanazungumza hayo makanisani, ya kwamba mwanadamu aliyeumbwa na mwanamke, aliyezaliwa na mwanamke, huyu mwanadamu ajapoishi miaka 800 katika dunia hii, lakini kuna siku ataondoka kwenye hii dunia.
Amina.
Na kama ataondoka kwenye hii dunia, jambo la msingi mwanadamu ni kutafakari kwamba je, ninapoondoka kwenye hii dunia ninaelekea wapi? Wapi nitakwenda? Sehemu yangu itakuwa wapi?
Amina.
Fungu langu litakuwa lipi?
Amina.
Maana leo hii Nabii Isaya anasema kwenye yale maandiko tuliyoyasoma kwamba habari tulizozileta nani aliyezisadiki? Habari njema ambayo Mungu ameileta duniani ni nani aliyoisadiki?
Amina.
Habari za Yesu Kristo zilizoenea duniani nani aliyezisadiki?
Amina.
Biblia inazungumza habari ya mtu mmoja aitwaye Yesu. Biblia inapozungumza habari ya mtu aitwaye Yesu, kwa nini Yesu alikuja duniani? Mwanadamu wewe, nimetangulia kukuambia kwamba umeumbwa na Mungu na wewe ni miliki ya Mungu.
Amina.
Na kama umeumbwa na Mungu na wewe ni miliki ya Mungu, nisikilize sana, nataka ninene na wewe.
Amina.
Kwamba kwa kuwa umeumbwa na Mungu, ina maana wewe umetokana na Adamu, na wazazi wetu wale Adamu na Hawa wale wa kwanza walianguka dhambini, na walipoanguka dhambini, ina maana mimi na wewe tumechukua uovu wao.
Amina.
Na kama tumebeba maovu yao, sisi nasi tunakuwa wenye hatia. Tunakuwa wenye hatia, tunakuwa ni wenye dhambi.
Amina.
Kwa kuwa tumetoka kwenye uzao wa dhambi.
Amina.
Kwa sababu tumetoka kwenye uzao ulioanguka dhambini.
Amina.
Tumetoka kwenye uzao uliomuasi Mungu.
Amina.
Ndio maana leo unaona mtu kwenye kigodoro, mwanamke anavua nguo zote, anabaki kama alivyo, anabaki na taiti yake.